Naweza kupiga.
Nipiga.
Ah, no.
Hebu jaribu.
Niko na machungu na wewe.
Ah, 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 bro, acha.
Ndume kubwa kama hii.
Achilia hii nimalize,
Ah,
Tulia, tulia.
achilia nimalize.
ah, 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 ah,
Tulia.
Achilia.
achana naye.
Tulia, tulia.
Eh?
Bro, bro, wacha, wacha.
Achilia nimalize.
Alikuwa boyfriend yangu, akanicheat. Nilimpata na dem kwa kitanda. Alafu hapo
So,
Cheat aje?
unaniambia
huyu ndio mtu ambaye tunazungumza naye, ulikuwa unaniambia story yake.
si ni huyu?
Leo bwana kwa nguvu na ngobadi kwa tunajua kazi inafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi singekuwa nimefika sehemu ambayo nimefika mazee. So na kuna kitu ambacho by then nimekuwa nikifuatilia sana kwa kweli, na kuna mambo mengine mapya yamechepuka na nikashangaa inakuwaje bwana. So kuna mwanamke fulani mmoja nimemfanyia interview akanambia anahitaji Masai. Masai mwenyewe akasema hamtaki. So kuna jamaa amejitokeza akisema kuwa yeye ni mpenzi wake na kwa nini huyu mwanamke anatafuta mtu. Unanielewa? Huyu mwanamke anaitwa Mercy. So niko na Masai hapa na huyo mwanaume anaishi hapa Pipeline, so ikawa ndio hivyo, ni vizuri nije nimfanyie hapa hapa Pipeline, lakini pia sikutegemea sana utaifanyia hapa kwa watu because hicho sio kitu ambacho ningetamani sana kiwe, lakini kisha happen na yeye mwenyewe tumeona tufanyie kwa watu because unajua yule mtu ambaye umjui na ameongea kwa simu na ana mahasira zake haitakuwa vizuri, sawa. So ikawa ndio hivyo, nikamwambia kuje huko around na sijampigia simu bado, but I think nilimtaarifu ninakuja tu hizo sehemu za Pipeline, tuone inakuwaje. Johncena, walk. Sasa nataka kujua inakuwaje Masai. Sasa unajua huyu jamaa nimempigia simu, nadhani nilikuwa nishawa brief kidogo vile ilivyo na ni kwa kitu gani ambacho labda kinaendelea, na nataka tujue kwa nini huyu jamaa anasema kuwa unataka kuchukua girlfriend wake.
Mimi hakuna mahali nachukua girlfriend ya mtu. Hakuna mahali na kama girlfriend ya mtu. Ni alisema tukue marafiki. Tusema tukue marafiki na tukamatane kama marafiki. Mimi hakuna mahali nakamatana na bibi ya mtu.
Okay, Mamilo, so nikikuuliza wewe mwenyewe unajua ulisema kabisa uko single, si kweli?
Hai, nisema niko single.
Okay, mbona unasema uko single na kuna mtu ambaye anaanza kukufuatilia akisema oh, wewe ni mpenzi wake?
Kwa saa hii mi sina mpenzi. Nimekuwa single for 3 months. So mbona aanze kusema niko naye na sina mtu?
Okay, nikuulize, kuna mtu ambaye labda mshaikuwa kwenye mahusiano naye yuko hizi zaidi za Pipeline?
Mwenye tulikuwa naye sikudhani anaishi Pipeline juu mimi nilimwosha kwenye tulikuwa tunaishi.
Wapi? Oh, lakini si Pipeline ni short.
Lakini sio Pipeline. Yeah.
Okay, so mimi the thing I'll do ni nilishamwambia nakuja hizo sehemu. Wacha nimpigie simu nione kama ako around.
Tena nikueleza je, kuna tashwishi?
Okay, nilivyokuambia bro, mimi unajua kila kitu nimefanya kwa kamera, si kweli? So ni vizuri nifanye kila kitu kwa kamera tuone vile inakuwa because unajua pia ni a good idea sitafanya, na pia nikaona ni vizuri tufanye sehemu ambayo si feature sana because ni mtu ambaye hatujui vile anavyo react, sawa? Unanielewa? Wacha nimpigie simu niulize iko wapi.
Bora asilete maneno.
Hmm?
Asilete maneno.
Dunia ikileta maneno, tutapelekana vizuri. Juu mimi ni mtu najiheshimu na nikitoka kwa mtu natokanga na roho safi. So kama yeye amenibeba, itabidi aniangushe.
So unamjua? Hello, Julius. Julius.
Hello.
Julius. Hello Julius. Ni aje bro?
Poa poa.
Ni yule jamaa ulinipigia simu ukaniambia kuna mpenzi wako ambaye anachukuliwa. Ikawa ndio hivyo, niko hii flyover ya Pipeline. So sijui uko sehemu gani wewe?
Bado unasema kuna wapi hapo?
Niko hapa hii flyover ya Pipeline.
Eh.
Yeah.
Kwa sasa ni kama saa hii saa hii.
Yeah?
Hata nifike hapo saa hii saa hii.
Wapi exactly uko wapi? Unatokea wapi? Uko kazi?
Natokea za huku saa zingine za huku chini.
Sasa ndo nakuuliza uko wapi exactly?
Niko huku Pipeline.
Oh, uko Pipeline. Sawa basi, acha nikuje hivyo tupatane. So na bro, mimi kitu ambacho nahitaji, jua kabisa niko na kamera because unajua kila kitu nimefanya kwa kamera pia, so yako lazima nifanye kwa kamera, sawa?
Sawa sawa.
Ah, okay. So haina shida, sio?
Sawa.
Wacha nikuje hivyo tupatane basi. Upo huko mbali sana?
Niko mbali sana. Sasa nifike hivyo tutapatana hapo katikati, si ndio?
Sawa sawa. Eh?
Sasa tupatane katikati basi.
Uko wapi exactly? Unajua hilo ndio swali nauliza. Masai kuja. Eh?
Flyover.
Eh?
Niko huku nataka nipande flyover, niko huku sasa huku chini.
Uko side za chini. Basi pia napanda flyover hivyo.
Okay, sasa tukutane basi. Niko huku chini.
Eh?
Sasa tukutane.
Sawa sawa.
Poa poa.
Haya. Ah, sijui anasema ako wapi. Hebu nishike simu. Na sijui anasema ako sehemu gani, kitu ambacho kwa kweli. Sasa sijui ako wapi.
Sasa sijui ako sehemu gani, nataka kujua kabisa. So sikia, amesema so what if ni mtu ambaye unamjua?
Eh?
What if ni mtu ambaye unamjua na ni kabisa mko kwenye mahusiano na yeye?
Kwa sasa mimi si vile tu nimekuambia siko kwa relationship.
Ehe.
Na kama kuna kitu amenibeba, itabidi tu ameniacha roho safi. Juu mimi nilisema relationship no until ni decide kwa any relationship. Na mimi kenye nilikuwa nimependa, nishapenda na nishamtoka. So acha tusikie ni nani.
So unamjua. So that's the thing, nauliza swali simple. So unamjua ama?
Ai, simjamjua bado unless nimuone. Juu hata mimi nitakuja nani wewe ananitafuta. Na for 3 months ama tuseme kwa hiyo muda wote nimekaa, mbona sasa ndo ananitafuta? Eh? Hata mimi nashangaa mbona sasa nitafute sasa hii?
Wow. Sasa ndo nauliza kitu simple. Mbona unasimama? Shida ni nini?
Hata sijui.
Huyu ni nani?
Unaniuliza kaa nani?
Nakuuliza huyu ni nani?
Unaniuliza kaa nani?
Wewe si ni mrembo wangu?
So bro, nikuulize, wewe ndio umekuwa umenipigia simu. Hebu let me confirm his number.
Wananijua. Sio ndio umenipigia.
Nisaidie simu yako. Aleko. Aleko ndio ako nayo.
Eh?
Hebu sema namba yako.
Nikuulize aje? Unanijua?
Wewe nishai kuona mahali.
Wewe kazi yako ni kutembea na kazi yako ni kutembea na
Nakuuliza, ngoja ngoja ngoja.
Okay, unamjua mwanamke?
kufananisha watu.
Wewe unafanya nini na mrembo wangu?
Mrembo wako mgani?
Kwa nini kijiti?
Kuna mali yote maandiko kwa mgonga hii mrembo kwamba ni mrembo yako.
Na sasa akikukujia alikwambia aje? Alikwambia na mtu?
Huu ni rafiki, huu ni rafiki.
We, ebu ngoja, ebu ngoja, nakuuliza.
Hakuna mali muonyeshana ati ni mrembo yako na
Nakuuliza, suliniacha? Suliniacha?
Nilikuacha nikikwambia nimekuacha.
So bro, so wewe ndio ambaye umenipigia simu.
Eh.
Nimekupigia simu.
Eh.
Aha.
Ukaniambia kuja Saidi tukutane, ukaniuliza niko wapi, nikakwambia niko PIPELINE.
Aha.
Ukaniambia kuja, hata mimi niko hapa kwa flyover na kuja. Sasa nikasema sawa, acha tukutane katikati.
Okay, let me ask you a simple question. Unamjua huyu?
Alikuwa boyfriend yangu, akanicheat. Nilimpata na dem kwa kitanda. Alafu hapo unaniambia,
Nilikucheat aje?
Huyu ndio mtu ambaye unazungumza naye, ulikuwa unaniambia story yake.
si ni huyu?
Nilikucheat aje?
Si nilikupata na best yangu?
Nilikucheat aje? We nikuulize.
unajua wewe kama
Hapana, hapana.
ulikuwa na mambo ungekuja kwa mrembo tena. Lakini kuja kwanza kuniataka ati unafanya mrembo. Wewe uko sambamba kweli wewe?
Ndio nakuuliza unataka nini naye ama mnafanya nini hapa mkitembea tembea hapa?
Nikuulize. Unani we.
Hata usinishike hivyo, usinishike hivyo.
Tafadhali.
Usinishike hivyo.
Nakuuliza.
Unajua sasa nikwambie
Tafadhali.
Umekiniangalia ni miezi 3.
usilete mchanganyiko.
Ni miezi 3, si ndio?
Sitaki vita.
Miezi 3 ya nini?
Unajua the thing is, nataka tuelewane, nataka tuelewane.
Usilete mchanganyiko hapa.
Eh.
Sababu naweza nikabadilisha mambo sahihi na leta kweli mambo mengine tofauti.
Wewe unajua mimi ni nani?
Eh?
But unafanya unajua mimi ni nani?
Mimi hata kukutambua inihusu mahali, hakuna mahali
Masai, Masai,
Wewe unajua mimi ni nani?
unanusu, hakuna mahali
hebu tulia tu
Ngoja kwanza.
unanusu mambo na kukutambua.
deal na huyu.
Na kutambua aje kama nani?
Wewe unajua mimi ni nani?
Ngoja ngoja, tafadhali.
Usinishike.
Wewe.
Kupigana no. Kupigana sitaki.
Namuuliza swali moja. Vile nilikupata kwa kitanda na rafiki yangu, nilikuuliza swali?
Swali gani? Wewe sasa swali ya nini? Acha nikuulize.
So bro, mbona huja move on na mwenye ule mcheat na best yake?
Eh? Unacheki huu mwenyewe mimi nampenda, unaona? Na best yake si ati nilimtafuta, alinitafuta. Juu kuna ile kitu nampea akaridhika, unaona? Kuna kitu ananitafutia. That's why nilikuwa naye, lakini sikumaanisha ati simpendi.
Ngoja, ngoja.
So why, unajua the thing is,
Eh?
So mi ni dustbin, si ndio?
mbona unamcheat? Mbona unamcheat?
Kwa hivyo huyu
Mi ni dustbin yako, si ndio?
Wewe sio dustbin.
unamtumia, si ndio?
Nakuuliza mi ni dustbin yako.
Wewe sio dustbin, unasikia?
Eh? Mi ni dustbin.
Tafadhali bro.
Unasikia?
Hapana, hapana.
Kwa hivyo unataka kuleta
Eh?
Nikulipie nyumba.
mchanganyiko hapa.
Unasikia?
Nikulipie nyumba. Nifanye kazi. Alafu hapa nakulisha, alafu hapa unaniambia.
Okay, the thing is, sitaki.
Unanifanyia hizo kwa sababu kuna ile kitu na kurudisha nayo na kupatia.
Unanipea nini? Si ulipe rent? Si mavazi?
Kumbe hii ng'ombe imewekwa na mwanamke unakuja kutwanga kelele hapa.
We nyamaza, hey.
Umewekwa na mwanamke unakuja kutwanga kelele hapa.
Tafadhali, unajua Masai, unajua sitaki iwe kelele sana because unajua alikuwa anasema unamcheat na bro.
Nyamaza. Eh? Yes.
Huyu the thing ulipoona hakumwambia, hakumuingia kwenye box, ndio? But the thing is ulikuwa unataka huyu Masai, si ni kweli?
Mi ndo nilimtafuta na si alinitafuta. Unasikia? Na kama uko na machungu nitafute mimi, sio yeye.
Sasa sasa kwa hivyo
Unasikia?
Kuna kwanga na kitu inatwanga protocol.
unatafuta Masai, unamtafutia nini?
Shida yako ni gani? Si nilikuacha?
Sina shida, shida yangu moja tu ni juu bado nakupenda.
Wewe kama umeachwa na mwanamke kubali.
Unanipendea?
Okay,
Nakupenda.
Kama umeachwa na mwanamke kubali.
bro, the thing is unajua wewe ulimcheat na best yake, si kweli?
Ai, angalia mtu.
Then why mbona unamhitaji tena bro? Na tayari kabisa ulikuwa ushamcheat na best yake.
Kusema ukweli sijamcheat, unaona? Kukuwa na mtu mwingine kando si ati inamaanisha unacheat mtu, unaona? Lakini for real, huyu ndo bibi yangu huyu. Huyu ndo
Bene maana kuchiti.
Bibi yako umepeleka mahali kwetu,
nampenda.
Maana kuchiti ni nini?
umepeleka nini? Si paka ama panya, sawa?
Maana kuchiti ni nini?
Mahari sio hoja.
Mahali sio hoja, ushanipeleka kwetu. Hebu niangalie.
Hawezi sikia. Hawezi rukia tu kitu unafanya. Unaona?
Nimekuacha for 3 months. Alafu sasa unanishow.
3 months bana. Wewe acha hizo, acha tu turudiane
Okay,
Wewe for
Nakwambia
tu roho safi.
example sasa saizi wewe saizi
sikupendi, sawa?
Roho safi tu.
unataka aje na huyu mwanamke unataka aje?
Okay, huyu ni mwanamke wangu, si wako, unasikia?
Najua
Mimi ndo
Huyu ni
mi hata
nachagua, sawa?
wangu. Huyu ni wangu.
sijasema, mi sijasema hakuna mali na masama na wangu.
Mimi ndo nachagua. Mimi ndo nachagua.
Hakuna mali na masama na wangu. Na amekukataa mbele ya macho.
Alafu unaingiliaje story yangu na yeye?
Na usimuingilie, unasikia?
Na wewe kwa nini ulikuja kuniattack? Kwa nini ukufuata protocol ukuje
Usimuingilie.
Nitamuingilia juu.
ulize mrembo?
Jaribu, jaribu, jaribu.
Huyu nitamuingilia huyu,
We.
Hapana, kamata mimi namna hiyo.
unasema aje?
Hapana,
We.
Masai, acha, acha, acha.
kamata mimi namna hiyo.
Achana Masai.
Huyu nitambonda saa hii.
Unapona nani?
Bro, acha. Unajua sitaki vitu.
Unapiga nani?
Huyu.
Unapiga nani?
Unajua hata
Ndio nakuuliza, unataka kupiga nani?
Huyu nitampiga huyu.
kuuliza.
Huyu nitampiga saa hii.
Mtu akikuuliza maana kutwanga mtu.
Acha, bro. Tulia.
Eh? Huyu nitampiga saa hii.
Masai, relax bro.
Eh?
Na si ati
Unajua the thing is
Mimi kwanza niko na machungu na wewe, eh?
unikamata kamata hivyo. Wewe hapana kuza mwanamke wenyewe.
Eh?
Unataka kunipiga?
Hapana kamata mwanamke wenyewe.
Unataka kunipiga?
Wewe hapana leta mchanganyiko na
Nini?
Eh? Unataka kunipiga?
maneno.
Nini?
Bro.
Kaa kando kwanza, tulia kidogo.
Unataka kunipiga?
Nini?
Eh?
Naweza
Bro,
Unataka kunipiga?
kupiga. Naweza kupiga,
tafadhali.
Unataka kunipiga?
unasikia? Naweza kupiga.
No.
Hebu jaribu.
Niko na machungu na wewe.
Wewe ndume kubwa. Ndume kubwa kama hii.
Bro, acha.
Achilia hii nimalize, achilia nimalize.
Tulia, tulia. Tulia, tulia.
Achilia.
Achana naye.
Tulia, tulia.
Eh?
Bro, wacha.
Achilia nimalize hii.
Mbona piga mwingine?
Mwanamke
Unajua
Huyu hii ni
mzima hauna hata adabu.
Achilia nimalize hii.
gumegume, si mwanaume.
Hauna adabu. Tulia kwanza, tulia kidogo,
Adabu ya nini? Adabu ya nini?
bro, relax.
tulia kidogo.
Adabu ya nini?
Tulia kidogo.
Eh?
Ndume kamili anafuatanga maneno anasema
Bro.
Adabu ya nini?
nilisikia hivi na hivi. Unakuja pole pole.
Bro, unajua? Unaelewa?
Hii.
Na madam, mbona unampiga sasa? Unajua pia
Huyu Kenya alinifanyia.
Huyu ana deserve kitwango.
Huyu hata guy.
We.
Hapana,
Bro, tafadhali.
Hiyo ni ya mwisho. Nitakukanyaga saa hii hapa hivi, unasikia?
una deserve kichapo.
Jaribu.
Fanya hivi. Fanya hivi.
Nitakupiga na huu Masai wako hapo, unanisikia?
Jaribu, jaribu.
Tuelewane.
Unataka na Masai mgani?
Jaribu.
Nitakupiga na huu Masai, unanisikia?
Tafadhali.
Unataka na Masai mgani?
Wewe si ni mwanaume, niguze.
Tuelewane, ngoja kwanza.
Kama unanilipianga rent, niguze ndio utajua leo umepatana na mbaya.
Hii ndio ile inaitwanga mwanaume suruali.
Aha.
Afanya hivi bro,
Hii
Fanya kenye unataka kufanya.
tafadhali. Unajua tuelewe.
mwanaume suruali.
So the thing is
Na sikupendi, enda kwa huyo dem nilikuacha naye kwa room.
Sasa wewe unipendi ndio. Sijakataa, lakini mimi nakupenda.
Na mimi nakwambia
Na
Hawezi lazimisha
sikupendi.
ni lazima tutarudiana.
mapenzi.
Sikupendi.
Hawezi lazimisha
Ni lazima
Ngo, na
mapenzi.
tutarudiana.
utaniona.
Ni lazima.
Hawezi lazimisha mapenzi, my friend.
Jaribu.
Ni lazima tutarudiana.
Hawezi lazimisha mapenzi.
Jaribu.
Hiyo ni kitu nafaa ujue kuanzia leo.
So unasikia? Wewe pia funga mdomo.
bro,
Ndio simwambie afunge.
Na protect.
Funga mdomo.
Huyu ni rafiki yangu, sawa?
Lazima ni protect mwanamke.
Funga mdomo.
Listen. Unajua
Unasikia?
Lazima ni protect mwanaume.
Hapana.
listen. Unajua the more tunaongea hatuwezi pata solution.
Funga mdomo. Hey.
The more tunaongea tukianza kukorofishana hatuwezi pata solution. Sawa? Hatuwezi pata solution. The thing is, tafadhali, unajua ni vizuri tuwe na protocol, si ni kweli? So the more mnazidi kuongea, mnaanza kupigana, mnafanya hivi vitu kama hivyo. Sidhani kama inaweza.
Umekataliwa, kubali.
Nyamaza.
Bro,
Umekataliwa mbele ya umati.
Nyamaza bana.
relax.
Hey.
Unaongea kaa nani?
Umekataliwa mbele ya umati.
Na nimekuuliza hiyo swali, unaongea kaa nani?
Relax, bro, relax.
Leo kofi umenipiga hiyo.
Unajua hata ningekuwa nishaenda umetwangwa na mwanamke bado unasimama hapo.
Hiyo kofi umenipiga hiyo.
Hebu simama kando, hebu niambie.
Hiyo kofi umenipiga hiyo. Eh?
Umetwangwa bado unasimama.
Hiyo kofi hiyo.
Hebu jaribu.
Ungekuwa hata umetoka barabara kitambo umeenda.
Nini?
Nini unasimama hapo unangoja?
Utajua wewe.
Utajua hujui.
Unangoja nini?
Masai, fanya hivi, kanyaga hizi miguu rudisha huko.
Nana amepata mwingine.
Toka uende.
Nani amefuata ule mwingine?
Nikuulize aje?
Nani amefuata ule
Sikia.
Bro,
mwingine?
Nikuulize aje? Nana amekamata mwingine hapa?
Sikia.
listen.
Sikia.
Nana amekamata mwingine?
Ulipokuwa unanitafuta, listen, Masai, let us follow the protocol.
Nana amekamata mtu mwingine hapa?
Aha.
Hii ndio Japolo protocol.
Masai, bro, ulipokuwa unanitafuta, huku niambia kwamba mnakuja kukorofishana, kuongea vibaya, nini vitu kama hivyo, unanielewa? So sasa ni kwa nini unafanya vitu kama hivyo?
Nakuelewa.
Na kama uliacha mwingine na ulimcheat, kwa nini unazidi kumfuatilia?
Kitu ya kwanza mimi sijamcheat, unaona?
Ulifanya?
Hiyo ulifanya ni kupeleka mbuzi kichinjio?
Kitu ya kwanza sijakucheat. Huyo nimekuwa tu just tumekuwa tu for fun, unaona?
For fun. Juu mimi ni maid ya nyumba, si ndio?
Unaweza kuwa na mtu for fun, lakini wewe ndio bibi yangu wa nyumba, unaona?
Bibi, nimekuambia vizuri, nilikuachia huo muoe.
Umekataliwa, kubali maneno hichi.
Sawa.
Wewe unajua kwa nini alinitafuta kwanza?
Okay, basa nikuulize, ulipoona hiyo video,
Ulikuwa unanitafutia nini?
Muulize.
Sahii sema nini unanitafutia?
Nakutafutia jueni bibi yangu. Na ni lazima nikutafute.
Bibi yako, niko na mtoto wako. Niko na mtoto wako.
Sio lazima ukuwe naye, mtoto tutapata tu.
Fuata sheria. Ungekuwa unanipenda ungeleta mwanamke mwingine, sawa? Na kama uko na haja na mimi ungeenda kwetu, sawa? Lakini hii shida ya kunifuata huko unanichunguzia nini? Wewe ndio ulikosea, lakini hauku accept. Mimi ni vile nilikupata, ni kuna kitu nilisema?
Na kwa nini kwanza huku kuja uniulize tuongee?
Kuna kitu nilisema. Nikuulize nini?
Si ati unaniona hivi
Nimekupata action kwa kitanda.
Wewe ni ile hii ni ile wanaitanga mwanamke bweke.
unaruka kama ndege. Eh? Kwa nini unaruka kama ndege?
Sababu una Kama mwanamke, kama mwanaume analipiwa rent.
Mi siruki. Juu wewe ndo ulimenichokoza. Nimekaa for that long. Sasa zile nimeenda kupata bwana mzuri ama sasa nimeenda kujishindia. Wewe ndo unakuja hapa kuniharibia, si ndio?
Nimekuharibia nini?
Unanitafutia.
Nimekuharibia nini?
Unanitafutia nini? Si hakuna kitu unanipea.
Unataka nirudie mara ngapi kukuambia?
Wewe
Sikupendi.
Eh?
nikuulize, nikuulize aje?
Sikupendi.
Bro.
Wewe ni ndio mama yangu.
Bro. Unajua the thing is, sitaki iwe ni kama tunakurudishana kwa vitu ambavyo ni vidogo. Tafadhali. Unajua wewe mwenyewe umekataliwa, si kweli? Wewe mwenyewe umekataliwa kabisa, amesema hakutaki. Then why are you forcing issues? Na pia unajua mimi sikuwa nafikiria ni yule mtu ambaye walikuwa wanajuana.
Mapenzi walazimichi.
Unaelewa?
Mapenzi wala lazimicha mapenzi.
Na mimi nimekwambia tu vizuri sikupendi. Wacha tu na mimi. Na kama unataka drama, tutaianzia saa hii.
Ah ah. I don't want any drama.
Nimekwambia hivyo.
Unataka drama. Sasa mimi ndo mwenye drama, acha nikwambie. Mimi ndo mwenye drama.
Aweze toa macho
Wewe ndo mwenye drama.
Ama unataka tuanze?
hapa.
Si tuanze, ala.
Ukitaka hata toa macho yote nje, itoke yote.
Okay, anzisha hiyo unasema hiyo. Anzisha.
Nimekuambia hivi, jaribu unifuate.
Mimi ndo mwenye drama.
Ukinifuata ndo utajua ujui.
Nitakufuata mpaka mahali utaingia. Kama ni kwa kichimba, nitakufuata hadi huko ndani. Eh?
Nimekuambia tu vizuri, jaribu unifuate. Mimi sikupendi, sikutaki na hata sitaki kukuona.
Fanya hivi, fanya hivi. Wanaona, mimi naona kama tunapoteza muda. Kitu tungefanya hapa ni kwamba hii mtu mbili hii na mrembo wake wakamatane mahali, wasungumuse kwa ndani. Kuliko kama unajua mimi mrembo alinitwangia simu akasema nini na yeye kuja tuhanga hapo kidogo tupeleke. Na si ati mimi kuna kitu niko nao mwanamke hakuna. Huyu ni kama rafiki wa hapa na pale. Unaona? Sasa mimi alinatuangia mrembo akasema yeye Lenana kuja tukamatane mahali tuzungumze story moja mbili. Lakini mambo ya kusema kupandana haijakuwa mahali. Lakini sasa kulingana na hii nyang'au inakuja na maneno mengine hapa ya kitu nyonga panya, kitu nyonga panya, tafuta hii mwanamke yako, kaa na yeye chini, mjue solution iko wapi.
Ndio nashangaa anaingiliaje maisha yangu.
Kamatana, usungumusa.
Ah.
Kila kitu ni kusungumusa, leta maneno kwa meza. Unaona? Hivyo ndio ndume, hivyo ndio ndume anasungumusanga.
Acha ni Nyamaza, acha nikuulize.
Unaona? Hiyo ndio ndume anasungumusanga.
Acha nikuulize.
Lakini si kuja kwanza kuropaka maneno hapo unaleta maneno mengine yenye hata haistahili. Unaona?
We ngoja, ngoja. Unasema ati mnakamatana, mnakamatana nini?
Unaona?
Nikuulize.
Mnakamatana, yani mlijuana wapi?
Usitake
Mlianzanaje?
Unajua
Eh?
kujua kwenye tulianzia.
mtu yote anaweza juana na mtu mahali. Unaona? Unaweza juana na mtu yote mahali.
Wewe unaenda unajuana na bibi ya mtu.
Kwani
Sasa bro, unajua the thing is wewe mwenyewe ulimcheat.
Kama uko na akili mzuri, unajuana na bibi ya mtu. Eh?
nikuulize aje? Nikuulize. Wakati nilikutana na mwanamke, kuna mahali umeandika kwa mgongo kwamba hii ni bibi ya mtu?
Mtu unamwona tu unasema huyu ni bibi ya mtu. Sio
Na bwana
Yaani malaika, yaani
unarukia unarukia tu
hakuna kitu,
malaika.
unarukia tu.
hakuna mambo ati.
Unauliza unasema wewe, eh?
By the way bro, kitu ambacho nafaa ujue, huyu hakumtafuta huyu, huyu ndo alimtafuta huyu.
Mimi ndo nilimtafuta.
So get the point clear, sawa?
Sio alinitafuta.
Sasa huu tutadili na yeye.
Jaribu.
Nitadili na wewe vilivyo.
Jaribu, no sini point sawa.
Sasa ndio maza kuleta, sasa ndio maza kuongea.
Tutadili vilivyo, acha nikwambie.
Jaribu.
Sasa ndio maza kubonga kama ndume.
Wewe unatafuta Masai.
Eh.
Juu wewe unaona sikurudishi, unatafuta Masai.
Ni nini yako na kulanga?
Unaona Kenya inakupeanga hiyo, unaona ni kidogo sana, si ndio?
Sasa
Masai,
Nini hiyo?
nikuulize kununulia
Oh.
I feel like tuende bro, tutakutafuta siku nyingine.
mwanamke
Okay, sawa.
Tutakutafuta siku nyingine. So because the thing is, madam, turudi hivi.
Sawa.
Unajua the thing is, mimi sijapenda kelele na bro, utanitafuta wakati uko sober, sawa?
Sawa, nitakutafuta.
Sasa utanitafuta jamii, hata I don't want you to even look for me. Masai, tuende hivi.
Hii ni ngulusumu hii.
Sawa.
Unaona? So the thing
Nitakutafuta, nitakutafuta.
Hii ni ngulusumu kama ngulusumu zingine. Hakuna hata maneno.
sitaki, mimi hata I don't think kama it's a good idea mtu kama huyu anitafute because nahisi kuwa ni madam, mbona unakasirika unampiga slap?
Hakuna kitu ya kuzungumza hapa.
Na sikuwa na eh?
Huyo anafaa kuchapwa. Huyo hata sijamfanyia drama, ni vile nimerelax juu ni mbele ya watu.
Eh.
Sipendi mtu ananichokoza. Alafu ananitafuta after 3 months anasema ananipenda. Kweli
Mbona at first ulikuwa unakuwa kama yule unataka kusema umjui?
unajua mara ya kwanza vile amevaa, mimi nilikuwa nimemzoea kumvalisha vizuri. Alafu unapata na mtu anakaa dustbin. So kitu ya kwanza utashangaa huyu ni nani?
Na wewe nikuulize aje? Nikuulize aje? Huyu mtu inaonekana bwana anakupa. Sema naye chini msuluhisha maneno. Unajua kila kitu, unajua kukosana haimaanishi ati sasa mnaachana na mtu.
Once a teacher always.
Inakuanga ni la mazungumzo, labda mume misunderstand. Unaona? Mnakaa chini mnazungumza, unasema mpenzi, nilikosea mahali. Unaona? Na mnarekebisha maneno. Si kula kisa ati mnaanza kukamatana kwa hii ni aibu sana kukamatana.
By the way, ni aibu sana. Mimi sikuwa nafikiria kama tunaanza kuleta hizo drama ambazo labda watu wanapigana vitu kama hivyo, because me I thought labda ni kitu ambacho kinaisha vizuri hata kama ni kwa watu. Mimi mwenyewe sikuwa nimemuona by the way, because sikuwa namuona vizuri, sikuwa nimemjua.
Mimi namjua vizuri after nimemuona, huyu nilijua tu vita lazima itazuka. Juu mimi hakuna vile utanivuka alafu nipake mafuta kwa mgongo. Mimi utanitupia takataka. Hiyo ndio kitu moja nasema.
Na akikuja next time achunge sana. Hajapata kama anamweka mori juu.
Unajua haina haja ya kukasirika, ya kukasirikiana.
Vitu ambavyo sio vizuri, unanielewa? So I think it's a good idea tutafute siku mpatane vizuri, mketi chini mzungumze, sawa?
Ah, hata usijaribu. Juu mi huyo next time itakuwa mbaya zaidi.
Tuende hivi. Eh? Sawa, haina shida. Sasa maze, itabidi nimalizie hapa nione vile itakuwa because unajua pia sio vizuri kufuatafuata sana. Anyway, wameenda, sisi ngoja tuishie alafu tuone vile itakuwa. Bye bye. Till next time. Najua kama ni mtu mbali kabisa anazungumza Johncenahsilver. Fika kwenye channel yake pia subscribe angalau tupande juu zaidi. Bye bye.
100 MB of data. Vile vile tunafanya sim.